Niko na Da Poison. Vipi?
Show kali mzee wangu.
Kama kawaida. Naona mwanangu umetupia.
Nyama ni mingi sana. Kama kawaida lazima uwake. Lazima uwake. Unajua shughuli kama hizi watu wanakuja kukumbuka huko.
Huwa kuna mtu anakuvalisha maalum au unapiga tu mwenyewe unyamwezi wako?
Kikweli mimi wana design mke wangu, yani designer wangu ni mke wangu, hata kwenye video nini kila kitu ni mke wangu ya.
Waambie mashabiki leo tutegemee nini kutoka kwako sasa.
Performance kali kutoka kwangu mimi wataenjoy.
Okay.
Ya, kifupi ni hivyo. Sinaga maneno mengi ila wataona kazi zangu.
Asante. Lakini vipi una wasiwasi wote na B Alone katika upande wa performance siku ya leo?
Haiwezekani kwa sababu mpaka mtu anafanya jambo kama ile amejiandaa, haiwezi kuwa kinyonge, lazima atafanya kitu kikubwa sana.
Okay. Asante.
Naamini hivyo.
Bwana, mimi nikutakie mapumziko mema lakini kazi njema pia.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Asante. Bwana, nilikuwa naye Da Poison ambaye ni msanii pia amekuja kwa ajili ya kumuunga mkono msanii mwenzake. Mwamba anakuja na ufunguo, watafunguka wote leo.
Lazima wafunguke wote sasa.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Fresh kabisa sasa.
Bwana, kwa faida ya yule mtazamaji, hebu ambaye akufahamu amwambie tu naitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Rudo B Classic, ni msanii wa kata ya Igima Njombe na nimekuja kuwakilisha na kumsupport ndugu yangu B Alone, kwani yeye mwenyewe kwenye Yes, diwani wangu ameniamini pia.
Umetumwa na kata nzima.
Umeona bwana, diwani wangu ameniamini pia. Yes.
Okay, tuambie kwa ujumla wewe mwenyewe umejiandaaje kuhakikisha unamsupport B Alone?
Actually kadri alivyokuwa amenipangilia mara ya kwanza nikalipokea kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kuwa nyuma kumsupport mtu. Wakati mimi na tukio langu siku mwaka jana sikumpigia hata simu, lakini alivyoona bango tu kwenye nani akapanda basi na akafika. Kwa hiyo na mimi nikasema naisha shughuli zangu zote. Kwa vyovyote vile nitafika, nitafanya lolote. Na ndio maana nipo naye kwenye kumsupport pia.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa ujio wako.
Haina shida, pamoja sana.
Asante sana. Bwana, tulikuwa naye kijana ambaye ametokea Igima pale. Anasema yeye ametumwa na kijiji, amekuja kuwakilisha kata. Endelea kuungana nasi ndani ya Milimani Hoteli hapa kukuletea habari hizi zote mbele ya Asili Yetu TV. Asante.